Leo tulikuwa hapa mkoani Tabora. Tumezunguka na watu wa taasisi yetu ya utafiti TORITA, na moja ya kazi kubwa ambayo taasisi yetu ya utafiti wa tumbaku TORITA inafanya ni utafiti kuhusu zao la tumbaku. Na kwa kweli binafsi nimeridhishwa na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika. Nimeona tafiti nyingi zinazofanyika na zinazoendelea. Nimeshuhudia uzalishaji wa mbegu ambazo zinakwenda kwa wakulima kwa ajili ya kupanda na baadaye kuvuna mavuno mazuri zaidi. Na sisi kama wizara tunatambua kabisa kwamba zao la tumbaku ni moja la zao la kimkakati kama wizara na kwa taifa kwa ujumla, na ni moja ya zao ambalo linaingiza sana fedha za kigeni. Nimesikiliza baadhi ya changamoto ambazo wakulima wametueleza, na ninaamini kabisa katika sehemu ya hizo changamoto chache ambazo wamezieleza sisi tutazipatia ufumbuzi wa haraka. Kikubwa kwa mfano, nilikwenda leo kuzungumza na chama cha msingi kabla, wao walikuwa wanazungumzia tu kwamba wanatamani pembejeo zifike kwa haraka, lakini pembejeo zenyewe zilikuwa zile wanaita coffee twins ambazo nafikiri kwa ajili ya kukuza hii tumbaku yetu. Kwa hiyo kule niliwaelekeza kwamba chama kikuu kihakikisha kabisa kwamba ndani ya wiki mbili wanawafikishia hizo pembejeo na zinakwenda kwa wakulima. Lakini kwa upande wa TORITA, baada ya kuona kazi nzuri inayofanyika, mimi nitaendelea kutoa rai yangu kwao, kwenu kama TORITA, kuongeza wigo mpana wa tafiti, kwa sababu sisi tunachotaka tumbaku iendelee kuwa na tija kwa taifa letu. Yaani tunataka sasa tutoke katika uzalishaji wa tani 1 mpaka tani 1.5 kwa hekta, tufikie tani 2 ama 2.5. Mimi naamini jambo hilo linawezekana. Na litawezekanaje? Ni kuhakikisha hao watu wetu watafiti wa tumbaku TORITA wanaongeza wigo na kufanya tafiti usiku na mchana kuhakikisha kabisa kwamba tunapata tumbaku bora inayoweza kuendana na mazingira yetu, lakini vile vile inayoweza kuongeza uzalishaji wenye tija na kiwango cha tumbaku kiwe kikubwa na chenye ubora. Kwa hii ndio rai yangu kubwa kwa watu wa tafiti. Na mwisho tu nimshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa amekuwa na upendo mkubwa sana kwenye kilimo, na nyinyi wote ni mashahidi. Sasa kama Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kutimiza wajibu wetu kwenye uzalishaji, kwa nini na sisi tusitimize wajibu wetu kwa kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo chanya katika mazao ambayo tunayasimamia, hususani zao la tumbaku. Kwa hiyo mimi niseme hivyo na niseme tu niwashukuru watu wa Tabora, na kwa kazi hii inavyokwenda ninaamini kabisa kwamba katika mwaka unaokuja zao la tumbaku litazalishwa zaidi. Na hata haya matokeo mnayoyaona kuongezeka kwa uzalishaji wa tumbaku kwa mwaka uliopita ni matokeo yaliyofanyika baada ya watu wetu wa TORITA kufanya tafiti, kuongeza idadi ya uzalishaji wa mbegu na kuwafikia wakulima. Sasa hatuwezi kuridhika tu kwa haya mafanikio tuliyoyapata. Tunataka sasa tuende mara tatu mara nne zaidi, ili ile ajenda yetu ya 1030 ya mchango wa kilimo kwa ujumla iweze kuleta yale matokeo ambayo sisi wote tumeyakusudia kabla ya mwaka 2030. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu machache kwa ziara hii ya leo. Kikubwa tu kwamba nitarudi tena kufuatilia yale yote ambayo tumekubaliana katika vikao vyetu vya chini. Asanteni sana.